Okumba, shida yako inakwanga wapi? Yaani uto tusiku umekuwa nyumbani umekuwa ukiamka saa 9 na kusikia kwa masufuria kama mchawi, lakini sasa leo juu unarudi shule unaamka saa 5. Shida iko wapi? Wewe unajua shule hiyo saa 9 tunakwanga kwa mto tukichota maji ya kuoga. Unaenda kwa mto saa 9 kapu? Ai, si ni wewe ulinipeleka shule haina maji. Kwa mto mnaenda kuchota uji, si ndio? Ai baba, like mimi naongelelea maji ya tap. Na tofauti iko wapi? Aya, hujajiuliza mbona maji inaendewa saa 9? Okay, mbona maji inaendewa saa 9? Juu hiyo saa mamba zikwa zimelala. Kawa. Yaani shule mzima boys school mnaogopa kuchota maji, mnachota mamba zikiwa zimelala.
What are you saying, bwana?
Unasema nini baba? Unajisikiza wewe? Aya, sijai kuambia kitambo tulikuwa tunatibu homa na sumu ya nyoka. Aje sasa baba? Uliza shosho yako akwambie babu alikuwa anasikia umevuruta makamasi kidogo. Natumwa Shakahola kwa msitu ukatafute nyoka yako. Lakini baba, si niwe hapa tu juzi umeona mende ukapiga nduru na sasa hata ilikuwa inakimbililia maisha yako. Ah, nani? Baba, hujavunjika mguu hapa juzi ukijaribu kutoa mabao utoroke. Oh, ile mende ilinikujia nika imetuma. Eh, si hadi ulipiga nduru. Ah, wachana na hiyo bwana, ile nayo ilikuwa na majini. Wewe ushaiona wapi mende inaburuka? Kwani sijui kwa na mabawa. Okumba, cockroach has wings. Ah, ukisema na kizungu sasa ina sound weird. Bwana Peter, uende shule ukasome, haujui kitu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Unakompea mende na mwewe. Ngoi.